Tale. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Bwana, unajisikiaje kuja kushuhudia mchezo kati ya timu yako ya Simba dhidi ya Yanga?
Yaani katika vitu ambavyo ninavyovipenda katika dunia hii hichi ni kimoja wapo. Kwa hiyo ni kama wajibu kuja kukishuhudia. Kwa hiyo
Umejipanga lakini kumua Yanga?
Yanga sio kujipanga, Yanga ni kumchukua na kumweka tu kwa pana kuondoka. Haya mambo mengine yanatokea tu bahati mbaya.
Nilizungumza lakini hata kwenye mechi ambazo zimepita, lakini kilichotokea hapa nadhani unakifahamu, mkafa bao moja.
Ukiangalia kiuhalisia Simba anapiga mpira, haya mambo mengine yanatokea ni kama bahati tu. Na Yanga kilichowabeba ni bahati, hakuna kingine.
Utalipokeaje sasa endapo na leo tena ikawa bahati vile vile?
Leo kwa leo bahati haiko upande wao. Bahati itageuka upande wao. Sio kila siku bahati hiyo kwao tu. Kwa hiyo itakapotokea vingine sidhani, lakini kwa leo ni uhakika.
Kwa maana nikiangalia uwanja sasa hivi ni saa 7, lakini mashabiki wa Simba wameonekana tayari kama wanajaajaa hivi. Yanga kule kweupe, hii ni tafsiri gani kwa mashabiki kama nyinyi wa Simba?
Yaani wao wanakuja kiushahidi tu. Kwa hiyo umeona kama ulivyoona hali halisi ilivyo ni kwamba hawajiwezi. Wanachokuja hawa wanasubiria tu kura za Mwenyezi Mungu, basi hiki mpira washashindwa. Kwa hiyo hawana lolote la kufanya, ndio maana wanavizia vizia tu.
Bwana Morrison karejea, Papi Shishimbi karejea. Wana Simba mmeipokeaje? Hamna wasiwasi wote?
Huyo Morrison, Shishimbi wote walikuwepo na mpaka sasa hivi wanagombania nafasi ya pili mpaka leo hawajaipata. Kwa hiyo Morrison ni kawaida tu. Kama anapokuwa sio yuko Mlipili, Ndemla, nani, kwa mambo ya kawaida tu.
Unawakosea wana Yanga, alikuwepo na akawalaza bao moja. Leo tena unasema alikuwepo ameshindwa kuchukua ubingwa. Nazungumzia dabi. Mtaepukana na kasi ya Morrison ambayo tayari kalishaonesha kwenye mechi ambayo imepita.
Mpira ni dakika 90, tusubirie tuone.
Kwa mtazamo wako bao ngapi leo mnaona?
Ni 3-1.
Bwana
Shukrani.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Shangwe limekuwa kubwa.
Yaani hapa
Bwana, mambo vipi?
mambo poa kabisa.
Bwana, shangwe limekuwa kubwa saa 7.
Yaani hapa burudani kabisa, full kujiachia.
Saa 7 mapema, game saa 11.
Yaani saba nyingi sana. Yaani kifunga saba yule kocha ataondoka asubuhi mapema. Mabegi yako airport kocha wa Yanga.
Bwana Morrison karudi lakini.
Huyo Morrison huyo tunamchukua kwa sababu sisi tuna hela.
Mjao Msimbazi. Mjao Msimbazi Morrison.
Msimu ujao Morrison tunaye ndani. Yaani hatuogopi. Yaani Simba nguvu moja. Simba nguvu moja.
Lakini nataka kuuliza kitu kimoja.
Ya.
Unasema kwamba Morrison ni Msimbazi msimu ujao. Nataka kujua leo mnapona pona kwake leo?
Hapa Morrison huyo leo, huyo Morrison mtoto mdogo sana. Yaani tunataka tujue zile goli mbili zilitoka wapi na ile goli moja ilitoka wapi. Kama wakukosha uwanjani hapa.
Naona uwanjani hapa mashabiki wa Simba tayari mmejaa na upande wa pili Yanga kule sioni.
Wale waoga tu.
Hii ni tafsiri gani?
Yaani siku zote mtoto halali na nepi. Mtoto analala na nepi tu baba. We tulie, mpira dakika 90. Kipindi cha kwanza Simba na goli moja. Kipindi cha pili Simba na goli mbili. Tunalala.
Safi sana.
Yaani tunalala.
Bwana, mambo vipi?
Fresh na
Moja umelala kwenye game iliyopita. Leo tutarajie nini?
kwa leo hii raundi ya pili, hii raundi ya kukutana naye nataka asishiriki chochote. Namsawazisha hapa, namba 2 ashiki, aende namba 4, ashiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Utaweza lakini
Naweza, tusubiri bado muda, naweza.
Papi karudi, Morrison karudi.
Nisikilize, pote mbali, Papi Morrison nyuma nina wawa.
Shamte leo anasema kwamba ni uchochoro. Wao wanasema Morrison kule anateleza.
Nisikilize. Plani za kocha kama kocha, plani hizo za kocha. Shamte sio chochoro, kazi yake tunaelewa. Shamte tunamwamini, yuko pembeni badala ya Shabana nani huyo wa pembeni huyo.
Flaga tu huyu.
Ni Juma. Unataka kuambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo?
Mashabiki wa Yanga kama unavyoona vile, ndugu mwandishi, wanapigwa na jua kama walivyo, hawajaweza kufika, wanaogopa. Hebu jiulize, mtu umempiga anajiuliza tena atakuacha salama? Mimi naomba nishie hapo, tukutane baadaye.
Mambo vipi dada?
Mambo poa, sijui kwa
Umependeza, hongera sana. Umependeza, hongera sana.
Asante sana na wewe pia.
Bwana, nataka kujua kutoka kwako. Mechi umeichukuliaje? Mapema saa 7 hii tayari umeshakuja uwanjani.
Yaani mechi hii nimeichukulia kwamba leo hii tunashinda 2. Hatuna uoga, timu iko vizuri, wala hatuna shida. Lazima leo tushinde.
Utaweza kuizuia Yanga?
Tunaweza, wachezaji wako safi, hawana tatizo.
Msimu huu kombe hizi kombe mbili zote tunakanyaga.
Wao wanakwambia hivi, haiwezekani Simba kachukua makombe yote mawili wakati wao
Inawezekana, ndio maana tumefika mpaka hatua hii. Mpaka hatua hii tumefika, ndio maana inawezekana.
Mwisho wa siku sasa nataka usikie kutoka kwako. Ushindi wa bao ngapi?
Mbili. Mbili zinawatosha.
Na isipotokea ukalawe mbili.
Matokeo ni lazima mbili.
Umejipanga vizuri lakini kwa
Ndio maana mapema tumejaa uwanjani.
Isipotokea anavunja ndoa yake. Isipotokea anavunja ndoa yake.
Unasema kwamba Yanga asipofungwa na Simba.
Isipotokea atavunja ndoa yake. Anavunja ndoa yake potelea mbali. Na mimi ndo mume wako unaponiona. Tunachania hapa.
Bana, mambo vipi?
Aisee, nashukuru niko poa.
Bana, naona kitu kidogo cha tofauti kidogo. Hichi ni nini labda tuelezee?
Huyu bwana ndio bi harusi mtarajiwa. Mara ya kwanza ilifikia hatua mzuri tu ya kufikia maelewano, lakini kilichojiri sintofahamu. Baada ya mabwana harusi kufika katika mabusati ili kuweza kupewa mikono na kuozeshwa binti, akapenya mlango wa nyuma akatokea chooni. Kwa hiyo kwa ufupi, yani kama alichoropoka hivi. Kwa hiyo maandalizi sasa hivi yameandaliwa rasmi. Huyu huyu hatukutafuta mke mwingine tena, ibidi tumchumbie tena huyu huyu. Posa imepita.
Mweza lakini anaonekana kama ni mjanja mjanja hivi anawakimbia kimbia.
Hapana, ni yani kama yani kwa ufupi kama nizungumzie tu kwamba ni combination inahitajika tu kufanyika, miundo mbinu, lakini rahisi kushughulika huyu. Ni rahisi kushughulika.
Leo mnaoa rasmi.
Leo tunaoa, tunaondoka leo.
Na ikitokea sasa kakimbia tena.
Yani kwanza tutazungumzia hilo baada ya kufikia hapo. Lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumza hivyo kwa sababu tumeshajiandaa, si tunaoa. Sasa ikitokea hivyo, yani tusui tupaache kwanza, tupeke pembeni. Atapasemea Haji Manara hapo. Atapasemea Haji Manara, lakini mimi kama mimi nimekuja kwa ajili ya kuoa leo.
Mashabiki wa Simba wanasema mnazungumza sana, mnaongea sana, lakini dakika 90 zinaamua upande wa pili.
Ni kawaida ya mdomo, mdomo bwana ni nyumba ya maneno. Kila mtu anaongea hili lile analojisikia. Lakini kuna taratibu za kuongea na kuna vishawishi na kuna changamoto za kufanya mpaka ukaweza kuongea. Kwa mimi najiamini na nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza lolote ambalo utaniuliza na lolote ambalo wanalisikia wapinzani. Kwa hiyo mimi najiamini, kiufupi najiamini. Niko sahihi.
Wao wanasema kwamba hamwezi mkachukua ubingwa wa vikombe viwili ndani ya msimu mmoja, wakati wao wakiwa wanawazungumza na wanaangalia. Na malengo yao ni kucheza kimataifa kwa msimu ujao. Kombe lilosalia ni hili. Nyinyi mnachukulia mchezo kwa uzito gani sasa kuelekea?
Yaani huu mchezo sio mzito kwetu. Sio mzito.
Magame nyepesi?
Ya game nyepesi sana, ni kama kusukuma mlevi. Na halafu kila kitu kiko wazi, hatufanyi siri kama tendo la ndoa. Sawa bwana, tendo la ndoa ndio unafanya siri ukiwa wapi? Ukiwa ndani. Lakini hapa tuko dhahiri, kila kitu kiko wazi, fawahisha. Kwa hiyo kombe sisi ni la kwetu na tunalo. Wakati huu hatuzungumzii kombe tena sasa hivi. Tunazungumzia Federation Cup. Kwa hiyo Yanga anachojivunia hatukijui mpaka sasa hivi, kiperformance ya kitimu, mfumo wa kitimu vile vile. Kwa hiyo kuna vitu vishawishi vingi sisi vya kutupa advantage kubwa ya ushindi wa leo.
Shukrani.
Asante sana.